Wakili Robert Sylvester Majige, yeye ni mtaalamu wa sera na uraia pamoja na teknolojia na vyombo vya habari, kufuatia hatua ya kuzimwa kwa huduma za internet huko nchini Congo Brazzaville. Lakini haya yote yamekuwa yakishuhudiwa katika mataifa mbalimbali barani Afrika na kuacha maswali lukuki tu juu ya uwazi wa mchakato wa kutangazwa kwa matokeo ya kweli, huku mamlaka zikisema kuwa ni kwa lengo la kuzuia vurugu na hata matukio ya uhalifu. Tutazungumza hapa na wakili Robert Kinagaubaga. Robert, karibu tena Crown kwa mara nyingine.
Asante sana Imani.
Kwa nini mataifa mengi ya Afrika yanazima mtandao kipindi cha uchaguzi?
Na kwanza tunapozungumzia kuzimwa kwa mtandao, tayari unaweka giza, unatengeneza ombwe. Unapoweka giza, inamaanisha kuna jambo unataka kulifanya, hautaki watu walijue. Na nafikiri inanikumbusha habari ya Tola, ambapo hadithi za zamani kidogo kwenye vitabu vya Kiswahili, Tola aliyekuwa anakula gizani akala konokono. Ni tabia ambayo inaonesha ya kwamba katika nyakati za uchaguzi watu wengi ambao wako katika nafasi za mamlaka wameshindwa kuheshimu au kuweka zile misingi za kidemokrasia na kuwapa watu nafasi ya kuweza kutoa maoni, lakini pia kushiriki kikamilifu katika michakato ya uchaguzi. Kwa sababu hauwezi ukawa na uchaguzi ambao unafanyika gizani na mwisho wa siku unakuja unaona mambo yote yanayotokea sio tu kwa Kongo, lakini nchi nyingi duniani zinapata hiyo changamoto, hususan katika nchi zetu hizi za Afrika.
Kabisa.
Ni kinyume pia cha misingi au ile sera ya ni kinyume pia cha misingi au dhana ya kwamba internet inapaswa kuwa wazi wakati wote na wananchi wanapaswa kunufaika na matumizi ya internet.
Ukizungumza na mamlaka nyingi zinasema kwamba zinazuia hatari, zinazuia vurugu na mambo mengine yanayoshabihiana na hayo. Wakati huo huo kwa wananchi wanakuwa wamekosa mawasiliano, wamekosa huduma nyingi za kifedha, wamekosa miundombinu ya kidigitali ambayo ingewawezesha kufanya vitu vingi. Mizania iko wapi hapa?
Kwanza kuna dhana ya kwamba kuizima internet inapunguza hizo changamoto ambazo wao wanasema ya kwamba inaleta amani, inazuia vurugu, inafanya watu wasifanye machafuko na kadhalika. Na nafikiri ni kwa sababu sehemu nyingi duniani imeonekana ya kwamba internet imekuwa ikitumika kama jukwaa ambalo watu wanalitumia, Imani, kwa ajili ya kuweza kufanya mobilization. Sasa hofu yao ni kwamba kama tutaacha watu waweze kupata access ya internet, wanaweza wakawasiliana vizuri, cha kwanza. Lakini cha pili, hofu yao kubwa sio hawa watu kufanya mageuzi au kupindua wakati mwingine. Hofu yao kubwa ni kwamba mifumo mingi ya kiuchaguzi na ya kisiasa katika nchi nyingi za Afrika ina matatizo. Sasa huko kuwa na matatizo kwa hii mifumo ya kisiasa na ya kidemokrasia ndio inafanya wao waweze kuwa na hofu ya kwamba tukiacha watu wapate access ya internet na mifumo yetu ni hii ni mibovu, au tunakandamiza upinzani au hatuwapi haki sawa watu kushiriki katika nafasi ya kisiasa, wanaona ya kwamba inaweza ikawa asili. Sasa tuje kwenye tuangalie ya kwamba namna gani unaweza ukaweka balance kwenye hilo. Kuzima kwa internet kuna athari nyingi sana kwa watumiaji, kuna athari nyingi sana kwa nchi yenyewe, uchumi, kwa sababu tunategemea kwamba katika kipindi cha internet saizi ndio inawezesha benki, inawezesha transaction, tunategemea internet tunapokwenda hata kwenye huduma za afya. Kwa hiyo inakuwa na athari kubwa. Mfano, wakati wa Uchaguzi au mfano unapozima internet kipindi cha uchaguzi, una waangalizi wa uchaguzi pia wanaangalia uchaguzi imani. Unategemea hawa watu kwenye zile uchaguzi, uangalizi wao watawezaje kupata taarifa zile ya kinachoendelea katika nchi au kinachoendelea katika mifumo ya uchaguzi? Unahesabuje mfano unawezaje kuthibitisha au unawezaje kujinadi ya kwamba umefanya uchaguzi huru na wa haki na wakati internet ilikuwa imezimwa? Unawezaje? Kwa hiyo ni jambo ambalo Afrika waliliona na kuliangalia. Mfano mwaka 2024 Umoja wa Afrika ulitoa azimio la pamoja la kuziita nchi zote zilizokuwa zinafanya uchaguzi mwaka 2024 na 2025 kuweza kuhakikisha internet inapatikana katika kipindi chote cha uchaguzi. Sio tu hapo, wameenda mbali zaidi, wametengeneza Afrika kuna sheria mahususi ya ulinzi au ya matumizi au kuhakikisha kwamba kunakuwa na demokrasia hususan kwenye masuala ya ushiriki wa watu na masuala ya chaguzi. Nchi nyingi Afrika ni wanachama wameridhia, baadhi ya nchi hazijaridhia. Afrika inazo miongozo, kanuni kuhusiana na matumizi ya habari, vyombo vya habari na kadhalika, ambavyo vyote hivi vinalenga kuhakikisha ya kwamba Waafrika wanapata taarifa sahihi, wanapata mambo haya yote yanachangia kwenye ajenda ya Afrika tunayoitaka. Sasa kama Afrika tunayoitaka ya 2063 ni Afrika ya kuwa gizani, na kuwa gizani katika nyakati za uchaguzi ni kitu ambacho ni kigumu.
Mnafanya tafiti nyingi pale Tech and Media Convergence, wakili, na mmefanya pia utafiti baada ya uchaguzi huu uliopita, mwaka uliopita tu, mligundua ni sababu zipi ama sababu ipi kuu inayochagiza kuzimwa kwa mtandao?
Ukizungumzia tafiti au kazi tunazozifanya kwa Tech and Media Convergence kwa mwaka jana mfano, tulikuwa na utafiti maalum kuhusiana na athari za kuzimwa kwa internet nchini Tanzania kipindi cha uchaguzi. Na utafiti huo uliweza kuonesha kwanza kulikuwa na viashiria kuelekea hadi kipindi cha kuzimwa kwa mtandao, kulikuwa kuna viashiria ambavyo vilikuwa vimeanza kutokea vilivyokuwa vinaonesha ya kwamba tunaweza tukafikia kwenye kuzimwa kwa mtandao. Utakumbuka miezi ile ya 7, 8 na 9 kulikuwa kuna uminywaji mkubwa wa majukwaa ya kidijitali. Wakati mwingine usingeweza kuaccess mitandao fulani, usingeweza mfano kuaccess TikTok live au na kadhalika, jambo ambalo lilikuwa ni kilio hata kwa watengeneza maudhui. Watu wengi wakilalamika mtandaoni na kusema ya kwamba hiki kinachofanywa sio sahihi, wengine ndio tumejiajiri huko. Sasa tunakuja kuzimwa kwa internet kipindi cha uchaguzi, na waziri alipokuwa anahojiwa, Thabiti Kombo, waziri wa mambo ya nje, alisema alipokuwa anahojiwa na
BBC.
BBC ya kwamba walizima internet kwa sababu kulikuwa kuna group of vandalists waliokuwa wana engage kwenye vandalism activities. Sasa mambo haya yanatufikirisha kama nchi kuweza kuona ya kwamba ni kwa namna gani tunaondokana na hizi athari kubwa za uzimwaji wa mtandao. Tumesikia mfano kauli ya rais akizungumza
Mabalozi.
na mabalozi akisema ya kwamba jambo hilo halitajitokeza tena. Athari yake kwa uchumi ni kubwa. Siku 5 ambazo internet ilikatwa tulipoteza zaidi ya shilingi bilioni zaidi ya shilingi milioni 26.2 US dollars. Na kuzimwa kwa internet, kuzimwa mfano kufungiwa kwa X ambayo imeendelea kufungiwa kuanzia Mei mwaka jana hadi Disemba 31, X tulikuwa tumepoteza uchumi wa zaidi ya shilingi milioni 224.7. Hizi ni kwa mujibu wa takwimu za NetBlock ambao wanaonesha athari za kuzimwa kwa mtandao katika maeneo mbalimbali ya dunia. Sasa unaona hizo athari za kiuchumi. Msikilize mfano Nala Benjamin Fernandes alisemaje Kuzimwa kwa internet nchini Tanzania, ya kwamba watu wengi walishindwa kuwasiliana, watu wengi walishindwa kutuma hela nyumbani, watu wengi walishindwa kuweza kushiriki upendo na kuungana na wenzao katika kipindi hicho cha Oktoba na mambo mengine yaliyoendelea. Kwa hiyo kuzimwa huku kwa internet, hata kama kutakuwa na sura nzuri kiasi gani ya kuiweka, wito wetu kama wadau ni kwamba ni kuhakikisha hivi viashiria, haya mambo ambayo mnaona ya kwamba yanaweza kutuletea shida, yatafute namna nzuri ya kuweza kushughulikiwa.
Unadhani serikali za Afrika zinaweza kufanya nini kama mbadala wa kuzima internet hasa katika kipindi muhimu kama cha uchaguzi?
Kusema wanaweza kufanya nini, kwanza ni kuheshimu haki za watu na kuheshimu misingi ambayo nchi nyingi za Kiafrika tuna katiba katika karibia kila nchi, misingi ya zile haki za binadamu ambazo zipo. Lakini cha pili ni kuweza kuthamini au kuona ya kwamba masuala ya internet kwa sasa sio luxury. Yani internet ni hitaji la msingi. Imani hapa unafanya kipindi saizi kina Luka Live, tegemea internet. Unafanya hiki, kila kitu unachofanya kinategemea internet. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza kabisa wanapaswa kuheshimu haki za watu na kuwapa watu uhuru wa kushiriki na kuweza kushiriki kikamilifu katika majukwaa ya kisiasa, majukwaa ya mitandao ya kijamii na kuzungumza, kwa sababu kama watu wanazungumza, Imani, tumeona mfano yaliyotokea Uganda. Watu wanazungumza, waache watumie internet wazungumze. Ndio mahali pia pa serikali kuweza kujikosoa na kuona kwamba kitu gani ambacho tunafanya si kizuri na tuweze kufanya vizuri. Sasa wakati wenzetu wanakimbia mbele zaidi na kuitumia teknolojia katika masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii na masuala ya maendeleo, sisi tunaitumia teknolojia na tunatumia internet kuminya uhuru wa watu, kufuatilia watu wanafanya nini mitandaoni na kadhalika, na wakati mwingine kufanya mambo ambayo kimsingi hayaleti picha nzuri katika jamii iliyostaarabika, hayaleti picha nzuri.
Ni vibaya kufuatilia watu wanafanya nini mtandaoni, Majige?
Sema ni vibaya kufuatilia watu wanafanya nini mitandaoni. Ndio maana tuna vitu kama sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Ndio maana pia tuna kitu kinaitwa faragha, kuhakikisha ya kwamba watu hawa wanakuwa na faragha yao. Sasa bahati mbaya sana uhuru huo katika nchi nyingi za Afrika na maeneo mengine ya dunia umekumbwa na changamoto. Umekumbwa na changamoto.
Sasa vipi kama wanafuatilia labda aina ya maudhui yanaendana na tamaduni? Manake kuna baadhi ya mitandao imezimwa Tanzania, na moja ya sababu ni kwamba maudhui hayaendani na tamaduni zetu.
Kama mtandao gani?
X zamani Twitter, mamlaka zinasema hivyo.
Sasa ndio maana tunarudi kwenye hii hoja tuliokuwa tunasema. Mfano X baada ya kufungiwa, mamlaka zinasema zimefungia waziri kipindi hicho anasema walifungia X kwa sababu ina maudhui ya ngono.
Yeah, imeruhusu maudhui ya ngono.
Kwa mfano imeruhusu maudhui. Sasa X ni jukwaa ambalo kuna account za viongozi wa nchi hii na zinafanya kazi. Kuna account mpaka za majeshi la polisi kwa mfano, lina account zake X, na majukwaa mbalimbali, sehemu mbalimbali za serikali, viongozi mbalimbali wana account X. Sasa tujiulize kama kuna maudhui, je, hizi nafasi za kiserikali zilizoko huku, hizi account zilizoko katika haya majukwaa, kwa nini wao hawajaondoa account zao? Na kwa nini bado wanaendelea kutumia mtandao huu kutoa taarifa wakati mwingine kwa umma mambo fulani yanapokuwa yanatokea? Ndipo tunarudi kwenye swala la kuhakikisha ya kwamba hata kama mitandao hii ina changamoto, ni namna nzuri ya serikali kutafuta njia ya kushughulikia matatizo haya. Namna nzuri ya kushughulikia matatizo haya.
Hatuwezi tukakimbia leo na kukataa ya kwamba tusitumie X au tusitumie mtandao fulani, tunajidisassociate. Na tunapojidisassociate tunaumiza uchumi wa watu. Mwaka jana mfano, nakupa mfano, mwaka jana Tech and Media Convergence tulifanya mazungumzo na watumiaji wa mitandao ya kijamii kuhusiana na kufungwa kwa TikTok ilivyokuwa ina shida pale, na baadhi ya watu wakasema kufungwa kwa X kumepoteza nafasi zao walizokuwa nazo za kupata ajira kwa ajili ya matangazo. Sasa X imezuiwa, mtu akikupa tangazo lake anaona haliendi au halifanyi kazi yoyote, mwisho wa siku hizo na nini athari za kiuchumi zitakuja. Tuna athari pia nyingine za kisiasa, kwa sababu ni jukwaa ambalo watu wanalitumia kuweza kuzungumzia masuala ya kisiasa, lakini pia tuna athari hata za kitaaluma, kwa sababu ni jukwaa mfano duniani saizi X ni jukwaa namba 1 kwa ajili ya utoaji wa taarifa na matumizi mfano ya akili mnemba yanavyokwenda haraka na jinsi X Grok jinsi inavyokuwa, unaona ni kwa namna gani kuna kitu ambacho tunachokipoteza kama nchi kama hatutachukua hatua ya kurudisha access ya jukwaa maalum, jukwaa kubwa kama X. Na sio tu X, mfano tuna Jamii Forum ambayo hata saizi bado kupata ni shida licha ya siku 90 ambazo walifungiwa na TCRA. Sasa jukwaa kubwa kama Jamii Forum ambalo linatumiwa na Watanzania mamilioni ni jukwaa ambalo tunaweza tukalitumia kwa ajili ya maendeleo yetu. Ni jukwaa ambalo linaibua mijadala ya ndani, ni jukwaa ambalo linatufanya kama Watanzania tuwe na sehemu ya kukutana na kuzungumza na watu kuweza kulaise au kusema yale mambo yao wanayodhani ya kwamba yanapaswa kushughulikiwa.
Narudi kwako Majige, muda si mrefu. Hayawi hayawi bwana yamekuwa ule msimu pendwa kabisa unaowakutanisha watu moja kwa moja kupitia bia yenye bonge la kiburudisho, si nyingine bali ni Kilimanjaro Premium Lager. Namaanisha msimu wa Kili International Marathon 2026 umerudi tena, na mwaka huu unaambiwa mcheza kwao hutunzwa. Watu wote uelekeo ni Moshi kushuhudia na kusherehekea vya kwetu vizuri tulivyo navyo hapa nyumbani. Kumbuka kwamba Kilimanjaro Premium Lager kama mdhamini mkuu wa mbio hizi za kilomita 42 anadondosha bonge la burudani kwa siku mbili mfululizo kama ilivyo desturi yake. Ni pati ya kimataifa ndani ya Kilidom pale Moshi Golf Club kuanzia Jumamosi tarehe 21 na Jumapili tarehe 22. Swali muhimu kwako ni uko tayari kufahamu nani anakuja? Ili uweze kufahamu hilo na mengine yote, fuatilia kurasa za Kilimanjaro Premium Lager kupitia Instagram kwa anwani ya kili_lager, lakini kule Facebook tafuta Kilimanjaro Premium Lager na X zamani Twitter tafuta kili_lager. Kumbuka kwamba bia hii haiuzwi kwa wale wenye umri chini ya miaka 18, lakini tahadhari kwako mwenye umri wa miaka 18 na zaidi, kwamba kunywa kistaarabu ili usiweze kuharibu mambo. Kwenye chaneli yetu ya YouTube na uona ujumbe wako Hamisi Mwakachumbari, unasema wewe uko 254 Nairobi, Kenya, lakini unapenda sana kusikiliza kipindi cha Kasri cha Crown. Asante sana. Kumbuka tuna ripota wetu Caleb kutokea huko nchini Kenya na anatujuza yaliyoko huko Kenya, hususan Nairobi na maeneo mengine. Utakumbuka leo tumeangazia athari za mabadiliko ya tabia nchi hasa katika kipindi hiki cha mvua, lakini licha ya kwamba kuna maeneo yanashuhudia mafuriko huko huko nchini Kenya, kuna maeneo yanashuhudia ukame na njaa kali. Nazungumza na wakili Robert Sylvester Majige, yeye ni mtaalamu wa sheria na uraia, teknolojia na vyombo vya habari kutokea shirika lisilo la kiserikali la Tech and Media Convergence. Majige, tumeshuhudia baadhi ya nchi za Afrika kupitia wanaharakati wake na watetezi wa haki za binadamu wakizishtaki serikali zao kwa kuzima mtandao, lakini mara nyingi kesi hizi zimekuwa hazifui dafu. Shida iko wapi?
Kwanza ni namna ya kuweka record sawa. Kwa sababu usipochukua hatua za kuishtaki nchi au kuitaka iwe accountable kwa maamuzi inayoyafanya ambayo sio sahihi, inaleta changamoto ya ushiriki wa watu. Yani katika jamii ambayo tumestaarabika na katika jamii ambazo tuna watu ambao wamepata kipaumbele, kwa kutumia maneno ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba wamepata kipaumbele cha kupata elimu.
na mwisho wa siku hawataki kuitumia elimu yao kwa ajili ya kuisaidia jamii, basi tutakuwa ni wasaliti. Kwa watu wengi, wanaharakati wa haki za binadamu na makundi mbalimbali na asasi za kiraia wamekuwa wakienda mahakamani kufungua kesi sio tu za masuala ya internet katika maeneo mbalimbali, ili kuweza kuhakikisha ya kwamba wanatafuta namna ya kuifanya serikali iweze kuwa accountable. Sasa changamoto inakuja, kufungua kesi na kushinda ni jambo jingine, na utekelezaji wa kile ambacho hukumu itakayokuwa imesema hata kama mtakuwa mmeshinda ni jambo jingine.
Jingine.
Mfano, sio tu tuna maamuzi mengi, mfano kwa Tanzania ambapo mahakama iliona ya kwamba jambo fulani inabidi libadilishwe au kitu fulani kibadilike katika sheria au katika mambo fulani, na bado hatua madhubuti hazijachukuliwa kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Sasa hizi tuna kesi ambayo mfano kuna kesi ambazo ziko mahakamani kwenye kuzimwa kwa internet kwa Tanzania. Kuna kesi ambayo iko mahakama ya Afrika Mashariki na kuna kesi nyingine pia ambayo iko nadhani iko Mahakama Kuu hapa Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba serikali inakuwa accountable na inasikia kilio cha watu kuhusiana na athari za kuzimwa kwa mtandao. Sasa tusubiri maamuzi ya mahakama yatakwendaje na tuje tuone kama yatatekelezeka au la. Ni namna tu pia ya kujitafakari, kwa sababu mfano kama unakataa au unashindwa kutekeleza maamuzi ya mahakama zako wewe mwenyewe za ndani, au unashindwa kutekeleza maamuzi ya mahakama za kikanda na za kimataifa ambazo wewe umelizia, mfano kama Afrika Mashariki au mahakama ya Afrika. Sasa haya mambo yanaweza yakaonekana ni madogo, lakini yana athari kubwa kwenye reputation ya nchi, yana athari kubwa kwenye kuangalia kwa namna gani kama nchi zinafuata misingi ya kidemokrasia, utawala bora, na zinakuwa na ile kitu tuna dhana hii ya separation of power na kuheshimu maamuzi ya muhimili mwingine na kuyachukulia kuyafanyia kazi.
Baadhi ya nchi zimefanikiwa, kwa mfano Namibia kwa miaka mingi haijazima mtandao kipindi cha uchaguzi. Wanafanikiwa wapi na mataifa mengine yanakwama wapi?
Tunarejea kwenye hoja kubwa ya kwamba wao wametengeneza mifumo ambayo inawapa watu wote nafasi sawa kushiriki. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, matatizo yao au matatizo ambayo nchi ambazo zinayo ndani ya nchi wanatafuta namna nzuri ya kuyatatua au kuhakikisha kwamba yanashughulikiwa vizuri. Lakini kitu kingine cha msingi sana ambacho kinapaswa kuwa na uelewa mkubwa au kinapaswa kuzungumziwa sana imani ni swala la matumizi sahihi pia ya mitandao. Elimu hiyo inapaswa kutolewa. Tumeona mfano TCRA wanakuwa na kampeni kama Stapeliki na kadhalika, lakini kuna haja ya watu waelewe ya kwamba mitandao hii na ni fursa pia za maendeleo na ni fursa ambayo inaweza ikitumika vizuri zaidi inaweza ikatoa ajira na ikachagiza zaidi kwenye uchumi na pato la taifa.
Kuna faida, hasara nyingi ambazo umezungumzia hapa Majige. Lakini bado serikali zinazima mtandao. Labda kuna faida yoyote huenda tuijue.
Faida zipo na faida ni nyingi pia kuliko hasara
Za kuzima mtandao.
za kuzima mtandao, kwa sababu moja, watu watakuwa gizani na utafanya chochote unachokitaka watu wakiwa gizani. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa sana, na kwa anayezima mtandao faida kubwa sana.
Kwa nani?
Faida ya pili ni kusabotage uchumi wako mwenyewe. Unajua hamna kitu kizuri kama mtu unavyoweza ukaamua ujisabotage wewe mwenyewe. Sasa
Manake ni kama umejipalia makaa.
yes. Sasa faida nyingine ya tatu ni kubadilisha sura yako au kutengeneza picha yako mpya katika jamii za kimataifa, kwa sababu watu watakulebo kama nchi X, nchi inayozima internet nyakati za uchaguzi. Kwa hiyo nafikiri pia kama nchi nyingi za Kiafrika zina hiyo nafasi au zinatafuta hiyo nafasi ya kuwa labeled na kufahamika tofauti katika jumuiya za kimataifa.
Na mbona nadhani inaweza ikawa ni sifa nzuri sana, kwa sababu utakuwa na utofauti. Utakuwa na utofauti na watu wanaweza wakawa na hofu kila kipindi cha mfano uchaguzi kikifika, wanajua nchi Z sio nchi ya kwenda katika kipindi cha uchaguzi, unaweza ukakosa internet. Nadhani ni sifa nzuri pia ambayo nchi inaipata kwa kuzima mtandao.
Ngoni Baba Shop unatuandikia, unasema unasikiliza Kasri na unapata madini ya Profesa Majige. Jamani, Majige, huu utabiri mzuri utakuwa profesa muda sio mrefu, utakuwa profesa wa sheria. Muda unatutupa mkono. Swali langu la mwisho kwako, Majige, ukipima mizania ya faida na hasara, unadhani serikali ziendelee kuzima mitandao ama namna gani?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana. Tunapaswa tutengeneze mifumo ambayo inayolinda zaidi walaji. Serikali zinapaswa zitengeneze mifumo ambayo inasaidia kukuza na kuchochea matumizi ya teknolojia na internet ili Afrika tuendelee na tufikie yale malengo tunayoyataka makubwa, big aspirations za kwenye the Africa we want na kadhalika. Tunapaswa kuhakikisha tunakuwa na matumizi sahihi au tunakuwa na matumizi ya internet ambayo yanaleta jamii ya Afrika pamoja. Ufahamu Imani, tuna Free Continental Trade Area Afrika. Tunapaswa kuwa na matumizi ya internet ambayo yanatufanya tuzidi ku embrace ideas zetu za Afrika. Sasa hatuwezi tukafika huko Imani kama tutakuwa na nchi ambazo hazitabiliki kwenye internet na ulinzi wa mtandao. Kwa hiyo nafikiri ni kuchukua jitihada za makusudi za kuhakikisha ya kwamba kunakuwa na taratibu za kisheria, za kisera ambazo ziseme wazi ya kwamba sasa internet haipaswi kuzimwa, kwa sababu tusipofanya hivyo tutakuwa kwenye shida yetu sisi wenyewe.
Umenikumbusha kitu kimoja hapo. Ukienda Ulaya, nchi zote za Umoja wa Ulaya, ukienda na line ama sim card ya mtandao mmoja unaweza kutumia ukiwa nchi zote za EU. Lakini hapa kwetu Umoja wa AU, ukienda tu Kenya hapo lazima usajili line ya Kenya.
Sasa hizi ni changamoto ambazo tunazo au tunazipitia, na bahati mbaya sana ni kwamba tumenormalize matatizo katika nchi zetu za Kiafrika. Tumenormalize na hizo athari tunazoziona hazitusaidii na hazitufikishi popote. Tuna haja ya kuhakikisha ya kwamba tunapoifanya Afrika kuwa moja, tunapozungumzia ajenda za Afrika, tunapozungumzia ajenda za haki za binadamu na ulinzi wa sheria na utawala bora, hoja hizi lazima ziangalie kwa sehemu kubwa maendeleo yetu sisi Afrika ambayo yanatusaidia katika kuwa na sera nzuri. Tuondoe restrictions kama za visa na kadhalika. Kuna nchi tu ukitaka kutembea visa,
Uganda wameturuhusu juzi tu kwenda bila visa.
ukitaka kusafiri hapa Afrika hapa kuna ndege mpaka utaenda uconnect airport nyingine ya nje ya nchi urudi. Kwa hiyo tuna changamoto nyingi. Sasa basi tuoneshe hiyo nia walau kwenye masuala kama ya internet, tuoneshe hiyo nia, tuhakikishe watu wanapata internet, tuweke nafasi nzuri watu waitumie internet kwa ajili ya fursa ya maendeleo. Na bara letu Imani, ni tuko kwenye nafasi nzuri na tuko kwenye wakati mzuri saizi, na maendeleo yetu, population yetu tulio nayo, talent tulizo nazo za vijana wetu wanaofanya kazi, wanaokuja sasa, ni population ambayo tunaweza kuitumia kufanya mabadiliko na kufanya mageuzi makubwa katika ulimwengu huu ambao unabadilika sana.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.